Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 21 mstari wa 15 mpaka mstari wa 22. Basi nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Basi kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Israeli. Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye, akapigana na Wafilisti, naye Daudi akaishiwa nguvu. Naye Ish-Benobu aliyekuwa mmojawapo wa Refai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya, alijaribu kumua Daudi. Lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakasema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukaizima taa ya Israeli. Ikawa baada ya hayo kulikuwa na vita tena na Wafilisti huko Gobu. Ndipo Sibekai Mhushathi alipomuua Safu aliyekuwa mmojawapo wa Warefai. Kulikuwa na vita tena na Wafilisti huko Gobu. Na Elhanani mwana wa Yairi Mbethlehemi akamua Goliati Mgiti, ambaye mti wa mkuki wake ulikuwa kama mti wa mfumaji. Kulikuwa na vita tena huko Gathi, ambako kulikuwa na mtu mrefu sana mwenye vidole 6 katika kila mkono na vidole 6 katika kila mguu, jumla yake 24. Yeye naye alizaliwa na Warefai. Huyo naye alipowatukana Waisraeli, ndipo Yonathani mwana wa Shama nduguye Daudi akamuua. Hao wanne walizaliwa kwake huyo Mrefai wa Gathi, wakaanguka kwa mkono wa Daudi na kwa mikono ya watumishi wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nimesoma maneno haya. Hawa watu tuliosoma hapa ni moja ya makundi ambao Agano la Kale au hata kabla ya Agano la Kale walikuwa wanaitwa majitu. Majitu yalikuwa ni watu wenye maumbile makubwa yanayopita maumbile ya binadamu wa kawaida. Miaka hii hayapo. Watu wa aina ile ni watu wanatokea mmoja mmoja sana. Lakini hiki tunachokizungumza cha majitu lilikuwa ni jamii ya majitu, kwani jamii halisi ambayo kila mmoja wao ni jitu makubwa sana, makubwa mno, na mengi ya hayo yalikuwa si majitu tu, lakini ndani mwao kulikuwa kunaishi roho ya shetani. Ndio walikuwa udhihirisho wa ushetani halisi katika maumbile ya wanadamu. Jina la Bwana barikiwe. Walikuwa ni mashetani, lakini wanaoonekana katika maumbile ya wanadamu. Na inaaminika chimbuko la uzao wa wale sio binadamu wa kawaida. Kuna maandiko mnasoma kule Mwanzo, anasema binti za hao wana wa Mungu wakachukua binti za wanadamu waliowaona kwa wazuri wakawaoa, ndio wakazaliwa majitu. Tunaposema wana wa Mungu katika lugha za kibiblia, watu wote ambao ni malaika. Sasa hivi katika Agano Jipya wana wa Mungu inamaanisha waliookoka. Tutakwenda pamoja. Kule nyuma wakisema wana wa Mungu walikuwa nasema wale ambao asili yao ni malaika. Unaposoma katika Ayubu, wana wa Mungu walikuwa wamekusanyika Shetani naye akahudhuria, inamaanisha malaika, na akauliza wewe umetoka wapi? Kwa hiyo malaika walioasi, lugha ya kibiblia inawasema kwa lugha hiyo hiyo. Sura 6 kitabu cha Mwanzo, nikianzia mstari wa kwanza, origin yao iko hapo, na Mungu akawaua, lakini inaonekana mpango huu zile roho ziliendelea kufanya hata baada ya hapo. Biblia inasema mstari wa kwanza sura 6 kitabu cha Mwanzo, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Na baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu wa hodari zamani, watu wenye sifa. Haleluya. Maovu yanayopita kawaida yakaanza kutokea. Kama nilivyosema, ndani mwao kulikuwa na ushetani mkubwa. Mstari wa ule wa 5 unasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Haleluya. Hapo ndipo Mungu alipoanzia taka kufuta dunia yote, akaamua kuleta gharika, kwa sababu kimetokea duniani kitu ambacho ni kibaya mno. Mashetani yamezaa na watu, yamezaa kitengeneza kizazi ambacho ni kiovu kupita kawaida. Kawaua wote, kabakiza Nuhu. Nuhu akaanzisha kizazi kipya. Yalivyoingilia Biblia haijarekodi, lakini huku mbele tunayakuta amerudi tena. Haleluya. Hii mara ya pili kizazi kipya kilichotokana na Nuhu kilivyokuja kuingiliwa na haya majitu tena yakatokea, maana alikuwa ameshafutika kwenye ile gharika. Biblia haijaonyesha vizuri yaliingilia wapi, tunakuja kuyaona tayari hapo. Mengi ya hayo yalikaa kwenye nchi ile ambayo Mungu alikusudia kuwapa Ibrahim na watoto wake, nchi ya Kanaani. Kulikuwa na jamii moja hapo ya hayo. Yapo, kuna wanaoitwa Wanaki, kuna wanaoitwa Wanefili, kuna wanaoitwa Warefai, na yalikuwepo jamii mbalimbali za majitu, sio moja tu. Yalikuwepo jamii mbalimbali za watu wa aina hiyo. Moja ndiyo hiyo tumeisoma, inaitwa Warefai, ambao hata Goliati yule aliuawa na Daudi alikuwa miongoni, anatokana na hayo. Kwa hiyo anatokana na jamii ya wanaoitwa Warefai. Wakati wanakuja kuchukua nchi ya Kanaani, kule Hebron alipochukua Kalebu, palikuwa na Waanaki ambao ni jamii ya majitu hayo. Mmoja wapo alikuwa anaitwa Kiriath Arba, ndiye aliyemiliki ule mlima wa Hebron. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na majitu haya, kitu kikubwa kilikuwemo ndani yao, kwani udhihirisho wa shetani wa moja kwa moja katika maumbile ya kibinadamu. Kule ng'ambo ya mto kulikuweko na jamii, naye nadhani alikuwa ni Mrefai pia, anaitwa Ogu mfalme wa Bashani, ambaye aliuawa na Musa. Majeshi ya Musa yalimuua kule wakati wanatoka Misri. Ogu mfalme wa Bashani, kitanda chake sijui ni futi ngapi, sijui ni lijitu likubwa sana, lifalme la majitu menzake, inaitwa Ogu mfalme wa Bashani. Sasa Biblia inasema nyakati za Daudi yalikuwepo mengi ya watu waliokuwa ni Wafilisti, mengi ya Wafilisti yalikuwa ni hayo. Jamii karibu kubwa ya Wafilisti kama sio yote yalikuwa ni hayo, walikuwa ni majitu, mchanganyiko wa Warefai na Wanefili na wengine wengi. Haleluya! Yalikuwa ni majitu makubwa, mashetani kwa tabia na matendo na mioyo ni mashetani. Daudi kila wakati yakawa yanakuja kufanya vita naye, kutaka kuangamiza taifa la Israeli. Ndio ilikuwa agenda yao ya siku zote. Wafilisti hawakutaka kuliona taifa la Israeli likiwepo. Kwa kila wakati Wafilisti walikuwa kija kufanya vita na Israeli. Mara kadhaa nyakati za Eli waliwashinda Waisraeli. Ziko nyakati waliondoka hata na sanduku la agano. Nyakati za Sauli mara nyingi waliwashinda Waisraeli. Majitu yale yalikuwa kija, Waisraeli wanatetemeka kwa sababu kuyaona tu. Wewe una mkuki kadogo kama fimbo, lenyewe mkuki limebeba ni lijitu, ni limti linene, lichuma lenyewe la mkuki, chuma hasa, yana kabeba kama unavyobeba kafimbo, Lakini lijitu lichuma cha mkuki chenyewe ni kikubwa, mti wa mkuki wenyewe ni mkubwa, jitu lenyewe ni kubwa. Wafilisti walikuwa, Waisraeli walikuwa wakiwaona Wafilisti nyakati hasa za Sauli, hawastahimili, hata ujasiri wa kupigana unawapotea muda huo huo. Wanaanza kujificha kwenye mashimo na kwenye vichaka. Nazungumza lugha hii ya kiroho kuhusianisha na uchovu mwingi wa kiroho ambao wengi wanao, kushindwa kwingi, kuwa kwenye vita ukakosa nguvu ya kupigana, lakini wewe mwenyewe unajua una vita, lakini nguvu ya kupigana huna. Ndio siri ya Sauli mbele ya yale majitu. Yuko vitani, lakini nguvu ya kupigana hana. Hawezi kupigana na anajua yuko vitani na vita anaiona mbele yake, lakini nguvu ya kupigana imeisha, hana, hawezi kupigana kwa sababu ya utisho wa majitu yale, Warefai na Wanefili na Waanaki na wengine wengine wa aina hiyo. Haleluya. Mtu yuko kwenye jaribu lakini hawezi akapigana, na anajua yuko kwenye jaribu lakini hapigani. Kwa nini mtu hapigani na anaona yuko kwenye jaribu? Mnaniona nachoongea hapa? Kwa nini mtu anakosa uwezo wa kupigana lakini anajua na anaona na yuko kwenye jaribu lakini hapigani? Kwa nini? Tunakwenda pamoja. Kwa nini mtu yuko kwenye vita na anaona yuko kwenye vita lakini hapigani? Kwa nini? Ni siri iko kwenye ulimwengu wa roho. Warefai walikuwa majitu yale yakishakuja, Waisraeli wametoka nyumbani, wameaga tunaenda kupigana, silaha wamechukua na kila kitu wamechukua. Wakishayaona wanaingia kwenye mashimo, hawapigani. Na vita wanayo na wanaijua wanayo, lakini hawapigani. Na hicho kinawapata Wakristo leo. Kristo wengi wako kwenye majaribu lakini hawapigani. Huoni nguvu ya kupigana, na mtu yuko kwenye jaribu lakini huoni ndani mwake nguvu ya kupigana. Huoni ndani mwake ujasiri wa kupigana. Huoni ndani mwake maamuzi ya kupigana. Ana vita vikubwa lakini huoni ndani mwake ujasiri wala nguvu wala maamuzi ya kupigana. Unamwona yupo tu. Haleluya. Haleluya. Unamwona sana sana analalamika, sana sana ananung'unika, sana anaongea ongea tu, lakini hapigani. Humuoni kama anapigana, na anajua na vita, lakini humuoni kama anapigana, humuoni kama anasimama akapigane, huoni kama anainuka akapigane, huoni kama anavaa ujasiri akapigane, huoni. Haleluya. Kwa sababu majitu yale yalikuwa yanawaondolea ujasiri wa kupigana, yanawaondolea neema ya kupigana, yanawaondolea imani ya kupigana, yanawaondolea nguvu ya kupigana, yanawaondolea silaha za kupigania. Siku moja aliamua, wakati wa ufalme wa Sauli, yaliamua yakasema, kuanzia sasa hakuna ruhusa jeshi lote la Sauli la Israeli kumiliki silaha. Hakuna. Tunatoa maelekezo. Mashetani anatoa maelekezo, silaha zote marufuku. Tunatoa ruhusa tu ya kutengeneza zana za kilimo, miundu, majembe, na mtakuwa mnakuja kutengenezea huku Filisti. Tusisikie kiwanda huko cha kutengeneza silaha. Hakuna kumiliki mshale wala mkuki wala upanga kwa ajili ya vita. Wafilisti wakasema hakuna kumiliki silaha. Sauli akawa na jeshi ambalo halina ruhusa ya kumiliki silaha. Wakatoa ruhusa tu, Sauli peke yake mfalme ndiye atakaa na silaha pamoja na mtoto wake anaitwa Yonathani, wawili tu, Israeli nzima, Sauli na Yonathani, wengine wote marufuku. Alafu akisha hawana silaha, yanaleta vita. Yakaja yakaleta vita. Yanajua hawana silaha, alishawapiga marufuku kuwa na silaha. Alafu yakaja na vita, jeshi kubwa la Wafilisti. Na ukisikia Wafilisti ni yale majitu. Wengi wao walikuwa ni Warefai, jamii moja wapo ya majitu. Kwa hawawezi kupigana na yanajua hawawezi kupigana. Kuna watu wengi hapa wana vita lakini hawawezi kupigana. Hata nguvu hawana kabisa. Hawawezi kupigana, hawawezi. Wana vita na wanajua wana vita na wanaviona, lakini hawawezi kabisa kupigana. Kaja akajaa mengi. Alafu Sauli na jeshi lake wote wakaingia kwenye mashimo, wakajificha. Yenyewe akafanyia mzaha, hayapigi, yanawatesa tu kisaikolojia, yakaweka kambi pale, yanawaangalia hivi. Wao ni hofu siku zote, lakini hawana cha kufanya juu ya hofu walionayo. Ni matatizo siku zote, lakini hawana cha kufanya juu ya matatizo walionayo. Wana maumivu siku zote, lakini hawana cha kufanya juu ya maumivu walionayo. Wanatukanwa siku zote, Lakini hawana cha kufanya juu ya matusi wanayotukanwa. Kwa siku zote wanaongea matatizo, hawana uwezo wa kuongea majibu ya matatizo. Siku zote wanaongea shida, hawana uwezo wa kuongea ufumbuzi wa shida walizonazo. Siku zote wanaongea magonjwa, hawana uwezo wa kuongea uponyaji magonjwa walionayo. Siku zote wanaongea uhitaji, lakini hawana cha kufanya juu ya uhitaji walionao. Na wala hawawezi kuongea hiyo lugha. Hiyo lugha amewanyang'anya. Hawana uwezo wa kufikiri hiyo lugha, maana fikra za lugha ya namna hiyo amewanyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye mwishoni sana alikosea shetani kile kitendo cha kusema Yonathani na Sauli wamiliki silaha. Angejua angewanyang'anya wote labda. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yonathani siku moja akafunguka akili. Akasema tunakaa hivi mpaka lini? Yonathani akamwambia mchukua silaha zake. Yeye ndiye peke yake Wafilisti wameruhusu kumiliki silaha, yeye pamoja na baba yake. Akaambia mchukua silaha zake, akaambia nifuate, twende tuwaendee Wafilisti. Tukiwaendea Wafilisti, twende tukajitokeze. Wakituona wakasema tuijieni huku tuliko, twende, Mungu amewatia mikononi mwetu. Lakini pia wakituona wakasema kaeni hapo tunawaijia mlipo, bado hata hivyo Mungu amewatia mikononi mwetu. Kwa namna zote watakavyoamua, Mungu atakuwa amewatia mikononi mwetu. Wakisema anatuijia wao, Mungu amewatia mikononi mwetu. Wakisema tuwaendee sisi, bado Mungu amewatia mikononi mwetu. Yonathani na mchukua silaha zake wakaenda mahali pandia kuwaendea Wafilisti, kujieneza pale. Unapanda kwenye majabali, majabali kubwa linaitwa moja Bosesi, lingine si inaitwa nini, mawili. Unapanda huku unashika mikono na miguu, pandilia mpaka ujitokeze kule juu waliko. Usiombe unapigana na mtu yeye yuko juu halafu anakuangalia chini. Hiyo vita ni ngumu. Haleluya. Mtu amekutengenezea mkakati, yeye ndawe juu halafu wewe uko chini, halafu anakuambia tupigane. Halafu yeye yuko juu na ana silaha na wewe uko chini na hauna silaha. Wakawapandia huku wanashika kwa mikono na miguu watu wawili, Yonathani na mbeba silaha wake. Wakafika juu wakajitokeza, maana wengine wote wamejificha kwenye mashimo. Wafilisti wakasema, ona wale Waebrania wameanza kutoka kwenye yale mashimo yao. Wakasema hebu tupandieni sisi huku. Yonathani akamwambia mbeba silaha, tayari Mungu amewatia mikononi mwetu, twende. Walipoenda, walipowafikia, ikashuka nguvu kutoka mbinguni, ikawa inawapiga, wanalala chini, eneo kama la mtu kulima kwa siku nzima. Haijasema anaelima na nini, maana ukubwa mtu anaolima mara nyingi unategemea zana anayotumia kulima. Haikusema ni wajembe la kukokota au ni wajembe la mkono. Haleluya. Eneo analolima mtu kwa siku wanaanguka watu 20 wa yale majitu. Halafu kwa wakagawana kazi. Yonathani akagundua upako, power, haleluya, iko juu yake. Yeye anatembea, akitembea yanaanguka, halafu mchukua silaha wake anapita kuchinja. Halafu yule bwana anatembea, Jonathan anatembea, kila anayoyakaribia yanaanguka, halafu kijana kule nyuma anachinja. Yale majitu yakaona tumeingiliwa na balaa, yaliyosalia yakakimbia. Haleluya. Yakaona hii vita imekuja kwa staili hatukuijua, yakakimbia yaliyosalia, yameshakufa mengi. Kwa sababu kila eneo lenye uwezo unaotosha mtu kulima kwa siku yanaanguka 20. Yakishaanguka yule kijana anakuja na chinja. Jonathan anazidi kutembea, naenda mbele, yanazidi kuanguka, kijana anapita anamalizia. Hivyo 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 hivyo. Ushindi ukapatikana. Kwa nini? Kuna mmoja aliamua tuko vitani, lazima tupigane. Lakini walikuwa wamekaa siku nyingi wako vitani na hakuna mwenye nguvu ya kupigana, hakuna mwenye silaha za kupigana, hakuna mwenye fikra za kupigana, hakuna mwenye ujasiri wa kupigana, hakuna mwenye imani ya kupigana, lakini wako kwenye uwanja wa vita na hawezi kupigana. Mmoja akabadilisha mawazo akasema tuko vitani, lazima tupigane. Alipoamua akasema lazima tupigane, Mungu akaja kuingilia kati kuwasaidia. Huwezi kuwa vitani halafu upigane ukategemea Mungu akusaidie.
Sema haleluya. Kama ulishafika mahali unaona vita halafu nguvu imekuishia, amka leo kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa unakutana upinzani halafu unaona nguvu ya kusimama huna, amka kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa unaona kuna mambo hayaendi halafu umeuchukulia hivyo hivyo, amka leo kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya kukusaidia ipo. Ondoka kwenye uchovu. Ukiamua kuchoka, umeamua kushindwa. Ukiamua kukata tamaa, umeamua kupigwa. Tuna kazi ya kuua majitu kwa jina la Yesu.